Ndugu zangu, Allahu Akbar tulioiimba hapa, ambayo inaimbwa katika misikiti yote na ambayo ni shiari ya siku ya Idi na ambayo ndiyo tangazo la Mungu katika misikiti yake, ndiyo kauli mbiu ya Waislamu popote wanapokwenda. Lau ikisimama Allahu Akbar, Waislamu watasimama. Lakini kwa kuwa Allahu Akbar sio Allahu Akbar, bali ni wimbo kwa Waislamu, hali ya Waislamu ndio hii tunayoiona. Allahu Akbar lazima iwe kuliko mfumo wowote wa maisha, kuliko mwanadamu yoyote yule, kuliko kiumbe kingine chochote kile. Ikishakuwa hivyo, yale ya Mungu yatakuwa ni akbar, Qur'ani itakuwa ni akbar, Mtume atakuwa ni akbar, lakini silatu rahim itakuwa ni akbar, kuzuru ndugu itakuwa ni akbar, na kila ambalo Mtume ameliamrisha litakuwa ni kubwa. Hiyo ndio maana ya Allahu Akbar. Kuishi na ndugu zako vizuri, kuwa na tabasamu na bashasha, kuwa mkarimu, kuwa mpole, kuwa msamehevu, maana yake ni kutukuza Allahu Akbar. Tuishi katika Allahu Akbar ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwa mkubwa katika macho yetu na wengine wamuone Mungu ni mkubwa kupitia kwetu. Wakituheshimu kwa sababu ya Mungu, watakuwa wamemheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakitukubali kwa sababu ya Mungu, watakuwa wamemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.